Kuna baadhi ya familia hairuhusiwi mtu yoyote kushika fedha, haruhusiwi mtu yoyote kuitwa tajiri, haruhusiwi mtu yoyote kusoma. Wanajitahidi, wanajuhudi, wanasoma, lakini hiyo familia hairuhusu mtu ambaye anaitwa msomi kuwepo hapo. Nataka nikuelekeze baadhi ya vitu. Kuna baadhi ya vitu vitakuwepo vyepesi kwako, lakini kuna baadhi ya vitu vitakuwepo vigumu kwa sababu hakuna mtu ambaye ameshawahi kuwa hicho kitu, na wewe unataka ukawe wa kwanza kuwa hicho kitu. Kuna baadhi ya vitu vitakuwepo vigumu. Oh, Zakaria kwenye kumtumikia Mungu yeye sio shida. Ametokea kwenye familia ya kikuhani. Biblia inasema mwana wa Levi ametokea kwenye ukuhani kwake. Kwa ukuhani uko kwenye mifupa ya kwake. Akawa kuhani, akachukua mwanamke wa kikuhani. Kwa kwao kumtumikia Mungu haikuwa shida. Ndio maana Yohana hakupata shida kwenye kumtumikia Mungu pia. Kama wewe ndio msomi wa kwanza kusoma kwenu, inahitajika gharama ya kulipa. Kama wewe ni dokta wa kwanza unataka kuwa dokta kwenye hiyo familia, kuna gharama kulipa. Kama kuna kitu kikubwa ambacho unatakiwa kukifanya kwenu kutengeneza jina lingine, kuna gharama kulipa.